Alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwa hapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, "Ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?" Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, "Mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo nguvu duniani ya kusamehe dhambi." Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, "Ondoka, ujitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani kwako." Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, "Leo tumeona mambo ya ajabu." Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunaona mambo ya ajabu hapa ambayo Yesu aliyafanya kumponya mtu aliyepooza. Na hawa watu ambao walimleta mtu huyu ni watu ambao walikuwa na imani kubwa sana, watu ambao walikuwa na imani kubwa sana, watu ambao walimjua Yesu kwa Na shida uliyo nayo hakuna mwanadamu anayeiona, hakuna mwanadamu anayeiona, kwa sababu mimi nashangaa kwamba huyu mtu ambaye amepooza anataka tu amuone Yesu hapo ndani, lakini hawa watu hawana hata hisia kwamba jamani, tumpishe mpaka afike kwa Yesu. Hakuna, hakuna. Niwaambie kitu kimoja, ni Yesu. Ukimfikia umepona. Hawa Yesu ana watu wanakuja, mtu amepooza, lakini watu wengi hawa walioziba mlango, hakuna hata mmoja mwenye wazo, huruma, hata kufikiri. Hamna, hamna, hakuna. Kwa hiyo shida zako lazima umguse, umfikie Yesu. Lazima umfikie, hakuna namna nyingine. You have to reach to the destination, na mwisho wa safari yako ni Yesu. Ndiyo mahali pa mwisho wa safari yako ambayo unatafuta. Kama unatafuta, the final destination is Christ. Where Christ is, is where your answer is. Hapo ambapo utamkuta ndipo jawabu lako litatokea hapo. Usipomfikia, you are dead. Lazima umfikie Yesu. Majaliano ya watu hayatakusaidia. Kungoja watu haitakusaidia. Lakini fikiri namna ya kumfikia Yesu. Fikiri namna ya kumfikia Yesu. Hao watu walifikiri kwamba turudi na mtoto huyu, maana mlangoni hatupiti, au tufanye nini? Lakini penye nia pana njia, na imani inapita mambo yote. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Lazima utarajie mambo hapa mbele yako, na hao watu walitarajia kwamba tutamuona Yesu tu, wakazuiwa na watu, lakini lengo na makusudi ni kwamba Yesu watamfikia. Haiwezekani wakarudia njiani, kwa sababu kumfikia Yesu ndio jibu la maisha yako, ndio jibu la shida yako. Kwa hiyo wakaamua, tutakwenda kununua gari, itatugharimu muda, itatugharimu labda mali, kwa sababu tutakwenda kuuza shamba tulipe pale.